Kabla mradi wa EIF ulikuwa hali yangu ni ya chini kabisa. Kwanza tulikuwa hatuna zana za kutosha, yani ya kusudia vifaa vya kutosha vya kufanya hizo shughuli zetu za mwani.
Hapo mwanzo wakulima wengi walikuwa wanazalisha mwani katika maeneo ya maji madogo juu, kiasi ambacho walikuwa kuna contamination kubwa sana na wadudu ambao walikuwa wanashambulia ule mwani. Lakini katika hatua za uanikaji wa mwani kulikuwa kuna changamoto, lakini pia hata bei ya zao hili la mwani imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Malengo ya biashara ya mwani.
Mradi huu ulivyokuja ulikuja kutoa mafunzo moja, ndio component kubwa ambayo ilikuwepo katika huu mradi ni mafunzo, ambao mafunzo haya yalilenga kuelewesha wakulima namna bora ya ukulima ule mwani.
Na mafunzo waliyopata ni kwenye mwani, walipata njia bora ya uzalishaji na njia bora ya ukulima, njia bora ya uanikaji na njia bora ya kuprocess mpaka kupeleka sokoni.
Kwanza tulifundishwa jinsi ya upandaji wa huo mwani kwa theory, yani darasani, halafu tukafundishwa kwa vitendo baharini. Mafunzo yametusaidia kuongeza ujuzi mwingi. Sasa tunapanda mwani kwa kujiamini. Ukichukulia mfano katika kikundi changu mimi na cha wenzetu wa Makangale vile vile, kwa wale tuliopatiwa mafunzo kwa awamu ya mwanzo wamekuwa ni walimu wa kufundisha wenzao. Halafu na kama yale mafunzo anayotupa sasa hivi ya biashara pia ametuzindua kabisa kuweka kumbukumbu zetu katika shughuli zetu za kazi.
Kuja kwa mradi huu kumesaidia sana katika kuongeza production nzuri ya mwani, lakini pia kuongeza thamani, kwa maana ya kwamba sasa wakulima wetu wanaweza kuusarifu mwani, kuuchakata mwani na kuweza kuuza bidhaa za mwani ambazo zina thamani kubwa.
Waliamua kujikita moja kwa moja kuweza kulipa thamani zaidi kwa wananchi, kwa sababu liweze kutumika na kufahamika na liweze kupata wale ambao wanazalisha waweze kufaidika zaidi na kile kilimo cha mwani. Tumeweza kutengeneza lotion, tumeweza kutengeneza scrub, tumetengeneza sabuni, tumetengeneza mafuta ya nywele.
Walipatiwa na vifaa kwa maana kamba zile, taitai, maboya na vitu vingine ambavyo vina mnasaba na ukulima huu wa mwani. Lakini pia walipatiwa baadhi ya boti kwa hawa wakulima wa mwani ambazo zinasaidia kwa ajili ya kuboresha wao kwenda kuutoa mwani katika mashamba yao na kuuleta katika huku juu kwa ajili ya kuanika na kufanya process nyingine.
Uwepo wa EIF utasaidia sana ukuaji wa viwanda kwa Zanzibar, hususan kwenye viwanda vidogo vidogo, vidogo na vya kati, hata viwanda vikubwa.
Lakini tuseme mradi umeweka miundombinu sahihi kuelekea ukuaji wa viwanda. Kwa mfano, sasa hivi sisi tayari tumesaini mkataba wa kujenga kiwanda cha mwani. Sasa mradi kutoa mafunzo ya uzalishaji au kuongeza uzalishaji, kuongeza viwango, manake unafungua njia rahisi ya lile soko la kiwanda ambacho kinajengwa. Kwa hiyo kiwanda kitakapokuwa tayari kitaweza kununua mwani ambao una viwango.
Uzalishaji wetu kwanza umekuwa, umeongezeka. Kwa hiyo kuongezekaji kwake na kipato lazima kitakuwa kinaongezeka. Lakini pia tuna vijana ambao tunawasaidia kwa njia moja au nyingine kuweza kujipatia ajira kutokana na hicho ambacho tunazalisha, na wao wanapita mitaani wanaenda kuuza na wao wanapata riziki zao.
Faida nilizozipata, kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, nimejenga nyumba yangu kwa kupitia mwani, nasomeshea wanangu kwa kupitia mwani.
Huu mradi wa EIF umenisaidia na nathubutu kusema umenisaidia kwa sababu umeniamsha zaidi. Lakini pia tunaomba wasisite na waendelee kutupa mafunzo ili tuweze kufaidika zaidi, bali ya sisi na waweze kufaidika wengine, kwa sababu lengo la madhumuni ni kwamba tufaidike wengi, sio wachache, mpaka tufikie pahali useme kwamba hawa watu sasa yes, ambapo tuwe badala kuuza hapa tuweze kuuza mpaka masoko ya nje.